Yawezekana umesikia na kushuhudia mengi katika miaka yako mpaka sasa, lakini nikwambie tu bado hujayamaliza yale yanayojiri na yale yaliyojiri duniani. Ili uweze kujithibitishia hilo, leo nakuletea tukio lifahamikalo kwa jina la Tomatina, tamasha kubwa kutoka nchini Uhispania. La Tomatina ni tamasha la kupigana kwa kutumia chakula linalofanyika kila Jumatano ya mwisho wa mwezi Agosti kila mwaka katika mji wa Buñol karibu na Valencia nchini Uhispania. Maelfu kwa maelfu ya watu wanatoka kila pembe ya dunia kupigana katika pambano hili kubwa zaidi la chakula duniani, ambapo zaidi ya tani 100 za nyanya zilizoiva vizuri hutupwa mtaani kwa ajili ya vita hiyo. Tamasha hili lilihudhuriwa na watu takriban 40,000 hadi 50,000 mwaka 2012, na kwa mujibu wa tathmini iliyofanywa ilieleza mwaka 2013 idadi hiyo inaweza ikaongezeka na kuwa mara mbili ya hiyo ya mwaka 2012. Baada ya kuona tukio hilo linahudhuriwa na watu wengi zaidi, tamasha hilo likawekwa rasmi. Ili uweze kuhudhuria ni lazima uwe na tiketi, ambapo kiliwekwa kikomo cha wahudhuriaji mpaka watu 20,000 ambao wanaonekana kuwa ni wenye bahati ama wanachukuliwa kuwa ni wenye bahati kwa kuwa tu wameweza kuhudhuria tamasha hilo nchini Uhispania. Kuna malazi machache kwa watu wanaokuja La Tomatina. Kwa hivyo watu wengi huchukua chaguo rahisi zaidi kwa kukaa Valencia iliyo karibu kilomita 38 tu hadi Buñol kwa basi au treni. Tukio hili huwalazimu wamiliki wa maduka kuziba kwa umakini maduka yao kwa kutumia malailoni magumu ya plastiki ili maduka yao yasichafuke. Je, nini kinatokea hasa katika tamasha hilo la Tomatina? Karibu nyakati za adhuhuri, idadi ya lori nyingi husafirisha nyanya nyingi katikati mwa mji wa Plaza del Pueblo. Nyanya hizo zinatoka Extremadura ambako ni ghali kidogo. Tukio hili ili liweze kuanza, hulazimu mtu mmoja jasiri kupanda nguzo ya mbao ambayo huwa imepakwa mafuta, na anatakikana apande mpaka afike kwenye kilele cha nguzo hiyo, ndipo sherehe inaweza kuanza. Na ishara ya mwanzo ya mapigano ni kurusha mizinga ya maji, na hapo machafuko ama vita ya chakula kubwa duniani huanza. Baada ya lisali moja tu mapigano huisha, na hii ni kwa sababu kwa wakati huo ama ndani ama baada ya wakati huo kunakuwa hakuna nyanya zaidi zinazoweza kutumika kwenye mapigano hayo. Baada ya mapigano kuisha, huanza mchakato wa kusafisha, ambapo utekelezaji wa kusafisha hufanywa na mamlaka husika kwa kutumia magari ya zimamoto ambayo husukuma mabaki ya nyanya kutoka sehemu moja kwenda mahala ambapo hukusanywa kama dampo, ambapo maji ambayo hutumika huchukuliwa katika mto wa Roma. Mamlaka inaonekana kujali zaidi kusafisha mji. Hii ni kwa sababu huwa haijali kuwashughulikia wale wageni waliokuja pale kwa ajili ya kusherehekea tamasha hilo, isipokuwa hutumia magari ya zimamoto kusafisha barabara, na hivyo hufanya wageni kutoka sehemu mbalimbali ambao wanakwenda kuhudhuria tamasha hilo kwenda kwenye mto wa Buñol ili kujiosha. Ingawaje baadhi ya wakazi ama wenyeji wa eneo hilo huwamwagia maji kutoka kwenye majumba yao, wakiwa wanapita chini, wao humwaga maji ili kusudi kuwaosha kwa kuonesha kwamba wamefurahishwa kutokana na ujio wao, na kisha huwaacha waendelee na harakati zao. Sasa basi, mchezo huu ama tamasha hili huwa halifanyiki tu kiholela, kwa sababu hapo awali nimekuambia lilikuwa ni tukio rasmi na hivyo liliwekwa masharti. Masharti yake ni yapi? Haya ni baadhi ya masharti ambayo tumekuletea siku hii ya leo kwa kila ambaye anakwenda kuhudhuria tamasha hilo la vita kubwa zaidi duniani. Sharti la kwanza ni kwamba hupaswi kwenda na chupa ya maji, wala hupaswi kwenda na kitu kigumu ambacho kinaweza kikaleta ajali ama kikamdhuru mshiriki yoyote wa tamasha hilo. Namba mbili, hutakikani kumchania mwenzako shati ama nguo yoyote ambayo atakuwa kaivaa siku hiyo, kwa maana ya kwamba hakuna masuala ya kuvutana vutana. Kwa hiyo maana yake hii ni miongoni mwa kanuni ama masharti ya kushiriki tamasha la Tomatina. Lakini vile vile inabidi nyanya uisage kwanza kabla hujairusha au kabla hujamtupia mtu au kabla hujampiga nayo mtu. Kwa nini? Ni kwa sababu wanaeleza ni kupunguza athari ya nyanya hiyo itakapofika na kumpiga mtu huyo.
Kwa sababu inawezekana ikawa haikuwa vizuri, ukimpiga mwenzako inaweza ikamuumiza zaidi, na lengo sio kuumizana, isipokuwa lengo ni kusherehekea kwa mujibu wa kanuni zao. Lakini vile vile inatakikana wakati magari yanaingia kuleta nyanya, haitakikani watu wasogee karibu na malori hayo. Lengo kubwa ni kuweza kuepusha ajali isitokee. Kwa hivyo watu hutakikana kukaa mbali kupisha maroli yaweze kupita. Baada ya kuwa ameshamwaga nyanya, hapo sasa watu hupata fursa ya kusogea karibu na nyanya hizo. Lakini sharti lingine ambalo ni miongoni mwa masharti ambayo yametajwa kuweza kushiriki katika tamasha la Tamatina ni kwamba unaposikia mlio wa pili tu, basi unapaswa kuacha kurusha nyanya. Maanake utakaposikia mlio wa pili hupaswi kuendelea kupigana. Mlio wa nini? Ni mlio ambao uliweza kuruhusu mwanzo. Sasa huo huo mlio ambao uliweza kuruhusu mwanzo ndio utakaokataza kuendelea na pambano hilo. Inside Stories, kwa nini tumekuletea hii? Ni kwa sababu lengo kubwa ni kukupa funzo kutoka kwenye tamasha hili. Funzo gani? Ni funzo kubwa ambayo tunalipata hapa kwamba binadamu tukiendeshwa na hisia na matamanio tunaweza kufanya mambo ambayo siyo sahihi, wakati huo tukifikiria kwamba ni jambo sahihi kwa sababu tuna enjoy, hakuna mtu ambaye anadhurika, hakuna mtu ambaye anateseka, isipokuwa tunasherehekea kwa furaha. Kwa sababu fikiria, tani 100 za nyanya zinakusanywa, lengo kubwa tu ni kupigana nazo, watu wanaogelea kama wanaogelea kwenye swimming pool. Je, hii ni sahihi? Ina maana kwamba nyanya hizi haziwezi kufanya jambo zuri zaidi ya kusherehekea kwenye hilo tukio ama tamasha hilo? Jawabu unalo wewe. Hii ni Inside Stories ndani ya Akhlaq Pathways. Usisahau kusubscribe.